Mara baada ya kushuhudia hat-trick ya kwanza, hat-trick iliyopigwa katika uwanja wa KMC bwana, tumepata kumshuhudia Ally Kamwe akifunguka mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchezo wa kwanza dhidi ya Mashujaa ambao ulikuwa ni miongoni mwa mechi zilizoonyesha radha ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Lakini nje hapo kubwa kingine alichozungumza ni kuhusu Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme pamoja na Duke Abuya. Kwanza alianza kumsifia Duke Abuya akimwambia chukua maua yako brother, umezikanyaga sana nyasi za KMC bila kuchoka bila kupoa, umeitembeza sana timu leo. Wananchi tunajivunia sana uwepo wako na asante kwa kuendelea kuwaumbua waliosema hawaoni nafasi yako kwenye kikosi. Ile gusa achia twende kwao, tumeanza kuona moto wake soon inshallah. Chuma kitakolea na watu watapoteana. Akiwa amezungumza hivyo, lakini nje hapo bwana Ally Kamwe alikuwa amezungumza miongoni mwa mambo ya msingi kwelikweli kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Kwanza unafahamu kwamba Prince amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick, ambapo yeye ameandika Prince Dube amekuwa mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick kwenye uwanja wa KMC tangu uwanja huo ulivyoanza kutumika kwenye mechi za ligi kuu. NB Kitale anaendaga kufunga viatu tu, yeye akiwa ameandika hivyo, lakini pia ameandika kama mshambuliaji wako anafunga magoli ya penati usiongee kitu, kaa kimya, akiwa anazungumza kuhusiana na mchezo uliomfanya Prince Mpumelelo Dube kuwa man of the match, lakini pia kufanikiwa kuchukua alama tatu na kufanikiwa kuchukua mpira ule mara baada tu ya kutangazwa kuwa mchezaji bora wa mechi hiyo, lakini pia kufunga hat-trick. Na nikwambie tu kwamba watu wengi walikuwa wakizungumza pia kufananisha Prince Mpumelelo Dube pamoja na kuombewa yale maombi ambayo alikuwa amefanyiwa. Hivyo sasa watu wakizungumza na kusema kwamba haswa shida ni nini, shida iko wapi kwenye maombi ambayo alifanyiwa, lakini watu wakizungumza pia kwamba inahusishwa pia mambo hayo ya maombi na kumfungua Dube kama alikuwa kwenye kifungo fulani hivi. Lakini ndio hivyo bwana, Prince Mpumelelo Dube mwanamfalme amekwisha kuanza kuonyesha makali yake na kuanza kufanya vizuri kwenye mechi za ligi kuu, na hii ni mara baada pia ya kuanza kufunga kunako uwanja wa TP Mazembe pale Kongo kwenye mchezo dhidi ya TP Englebert Mazembe, huku akiendelea kuonesha wanayanga kwamba yeye ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi, lakini pia usajili wake haujakuwa tu usajili limradi limradi, akienda kuonyesha kwamba ana kitu cha kufanya na kitu cha kuonyesha kwamba anayo kila sababu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kumwamini Prince Mpumelelo Dube mwanamfalme. Lakini pia Dube ameingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa wachezaji wa mwanzo kabisa ama wa awali kabisa kupata hat-trick kunako ligi kuu soka Tanzania bara, akionyesha kiwango kikubwa kwelikweli wakati ambapo amekuwa akijiunga na Yanga, na tulipata kushuhudia maneno mbalimbali yakizungumzwa kuhusiana na Dube ya kwamba toka jiunge kwake mshambuliaji huyo hana makali, lakini ameamua kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufanya kazi nzuri. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na comment, tuambie umeukionaje kiwango cha Dube.